Na uhakiki vyeti vya taasisi yako, taasisi zote za dini zilizosajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Karibu jisajili, jisajili.
Barua ya utambulisho kutoka kwa mkuu wa wilaya kwenda kwa msajili. Nenda, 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 nenda na barua yako. Nenda, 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 nenda na barua yako.
Barua ya maombi ya usajili wa jumuiya, katiba na kanuni, katiba na kanuni, katiba na kanuni za jumuiya.
Orodha ya wanachama waanzilishi wa asisi, nakala mbili za CV za kila kiongozi wa jumuiya, mwenyekiti, katibu naye mweka hazina. Kila nakala picha moja, ada ya maombi 50,000. Fomu namba 1, namba 2, kila moja 50,000.
Wizara ya Mambo ya Ndani, karibu jisajili, jisajili. Na uhakiki vyeti vya taasisi yako, taasisi zote za dini zilizosajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani.
Karibu,
Karibu jisajili, jisajili.
Hey, hey.
Viambatanishi cheti cha usajili na nakala yake, katiba na kanuni zinazotumiwa na taasisi kwa sasa. Uthibitisho wa malipo wa miaka mitano iliyopita, nayo 100,000, nayo 100,000, ili uweze pokea cheti kipya, cheti kipya.
Kwa taasisi za kidini, makanisa, misikiti zinatakiwa kuleta maombi ya usajili na nyaraka zifuatazo:
Barua ya uthibitisho wa dini kutoka kwenye chuo alichosoma muhusika.
Nakala ya cheti cha elimu ya dini, angalau kiongozi mmoja kwa taasisi hiyo.
Vyeti vipya vinatolewa sasa kupitia mfumo wa kielektronic wa RSMIS. RSMIS.
Lengo la usajili ni kuhakiki namna bora ya uendeshaji wa taasisi.
Viambatanishi cheti cha usajili
Usajili
na nakala yake, katiba na kanuni zinazotumiwa na taasisi kwa sasa.
Kwa sasa.
Uthibitisho wa malipo wa miaka
Malipo, yeah.
mitano iliyopita, nayo 100,000, nayo 100,000, ili uweze pokea cheti kipya, cheti kipya.
Mitano iliyopita.
Barua ya utambulisho kutoka baraza au shirika la kidini BAKWATA, TEC, CCT.